Karibu tena katika MDOPE Ujuzi. Basi leo nitakuonyesha ni namna gani ambavyo unaweza kufanya application za walimu na afya. Ikumbuke pia mchakato huu utakuonyesha kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni kwa namna gani unaweza ukatuma hizi ajira, na nakumbusha tu kama huja subscribe tafadhali subscribe ili tuweze kuendana sawa. So unachotakiwa kuingia ni kuingia katika Google Chrome yako au Google browser yoyote, I mean browser yoyote, afu kaandika ajira.tamisemi.go.tz. So baada hapo utafungua huo mfumo wako, na huu mfumo maalumu ni kwa ajili ya kutuma ajira ambazo zimetangazwa hivi karibuni, mwisho wa mwezi uliopita, na itakuwezesha wewe kuweza kutuma maombi hayo. Nakumbusha tu kama hauja subscribe tafadhali subscribe kwa habari na update zaidi. Ukishafungua mfumo wa maombi ya ajira, kuna sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kuingia ndani ya mfumo, alafu sehemu ya huku ni maelekezo. So kama ulikwisha kujiunga let's say mwaka uliopita, utatumia password na username yako alafu utaingia, lakini kama ni mpya utatakiwa ubofe maelezo hayo ili uweze kuanza kujisajili. Uanze kujaza taarifa upya, lakini kama ulishajisajili mwaka uliopita hakuna haja. Nakumbusha tu usubscribe. So kitu cha kwanza watakuhitaji hapo uweze kujaza hizo taarifa kama ambavyo zinaonekana, na kisha unajaza taarifa kwa usahihi kabisa. Utajaza email, utajaza nywila, utaiandika, utaandika tena nywila, alafu utachagua maombi unayotaka kutuma kama ni afya, alafu utaandika namba ya simu yako ya mkononi kwa usahihi, kisha utabonya endelea, alafu utaandika NIDA namba yako. Ni lazima hiki kipengele uandike NIDA namba yako, ambayo NIDA ni kama hivi. Mimi nimeweka kwa uficho, lakini ikumbuke tu kwamba kila mtu NIDA ni siri yake. Kwa baada ya kuandika hiyo NIDA, itakuhitaji wewe uhakiki, na katika kipengele hiki ni lazima uwe na taarifa za awali ambazo ni mfano, taja mwaka uliohitimu shule ya msingi, utaandika mwaka uliohitimu shule ya msingi, na taarifa hizi ziendane sawasawa na zile ulizokuwa umekwisha kuzijaza wakati unasajili NIDA. So utaandika mwaka uliomaliza shule ya msingi, itakubali. Taja namba ya simu uliyoweka kipindi unasajili. So wakati nasajili, let's say nimeweka namba hiyo wakati nasajili, lakini kwamba imegoma, itakuja swali lingine, taja jina la shule uliyomaliza shule ya msingi, hiyo itakuwa imekuja. Kwa kama umefanikiwa kujibu maswali mawili matatu, utakuwa tayari NIDA yako inaendana na taarifa ulizozijibu. Utabonyeza kitufe kilichoandikwa hifadhi, itarudi na itakuwa umeshakamilisha hatua zile za kujisajili. Kwa hiyo username itakuwa ni NIDA namba yako au email, alafu na ile password uliyoweka wakati unaitengeneza, na password inabidi iwe strong. So baada ya kufanya hivyo, utaweka password, uta login na mfumo utaanza kuchakata taarifa zako kama ifuatavyo. Taarifa za kwanza kabisa zitakazokuhitaji wewe ni jaza taarifa zako za ujumla. Taarifa za ujumla utachagua kama huna ulemavu, utachagua pia mkoa unaoishi, utachagua pamoja na halmashauri au wilaya. Vile vile utachagua ulichosomea wewe, umesoma ni nini, sasa ni diploma, certificate au masters. Utachagua ile elimu yako ya juu kabisa ambayo umekwisha kuisomea. Kwa baada ya kufanya hivyo, utasave na utaendelea kujaza kila taarifa. Nakumbusha kusubscribe, uweze kushare ili watu wengi zaidi waweze kupata maujuzi kama haya. Hii ni MDOPE Ujuzi, tuendelee kwa pamoja.
Taarifa hizi za taarifa za ujumla zenyewe utakishaziandika utaambatanisha na cheti cha kuzaliwa. Kwa kibofya hapo, weka cheti cha kuzaliwa, lazima akiwa katika mfumo wa PDF. Kwa ukibofya weka cheti cha kuzaliwa, yenyewe itakupeleka moja kwa moja mpaka ndani na ukachagua vyeti vyako. Wapi umeweka cheti chako cha kuzaliwa, utakisave. Kama unatumia simu utaenda utabrowse kwenye mafaili ambayo umeweka cheti chako. Nakumbusha tu uweke vitu vyako visio vimejificha sana ili uweze kupata hivyo taarifa. Utachagua cheti cha kuzaliwa. So kitufe cha hifadhi hapa itakuletea kwamba unahakikisha kile cheti ulichoweka ni chenyewe. Kwa mfano huyu kama na majina tofauti utaambatanisha na ile ya kuapa, utabonya hifadhi. Kwa hiyo ni taarifa za ujumla ambazo zenyewe zinakuhitaji wewe uweze kuzijaza. Baada ya kuhifadhi, utaendelea kujaza taarifa zinazofuata, ambazo taarifa zinazofuata zenyewe ni za elimu kama ambavyo inaonekana hapo.
Elimu ya sekondari. Na katika elimu ya sekondari hapa utajaza elimu ya kidato cha 4 na elimu ya kidato cha 6 separately. Baada ya kujaza elimu ya kidato cha 4, then utarudia kujaza elimu ya kidato cha 4. So hapo utaandika aina ya mtihani ambao umefanya, kama ni umefanya mtihani wa NECTA au umefanya equivalent examination utajaza, na utaandika namba yako ya mtihani. Na kama umefanya mtihani wa NECTA, format ya kuandika namba ya mtihani inatakiwa utenganishe namba 4 za mwanzo kwa kutumia dash. So hapo utaandika S 0000-0000 kwa format hiyo hapo, usitumie nukta au mkato. Baada ya hapo utamaliza, utaandika mwaka wa kuhitimu, na baada ya kuandika mwaka wa kuhitimu itakuletea moja kwa moja taarifa zako, taarifa za jina la kwako na jina la shule ambako umehitimu. Then utabonyeza hiyo sehemu ili kuupload cheti chako. So hii kwa kuweka taarifa za elimu ya sekondari kwa form 4 na kwa form 6 inafanana. Kwa hiyo utafanya ya kwanza ya form 4, then utaenda utaadi qualification, utaadi elimu nyingine ya form 6 kwa kutumia utaratibu ule ule. Baada ya kujaza elimu zote mbili hizo ya sekondari kwa form 4 na form 6, utahama sehemu nyingine ambapo utajaza taarifa za chuo. So hapa kwenye taarifa za chuo utajaza kama chuo chako kipo chini ya NECTA, NACTE au TCU. Then utajaza level ya elimu ambako umesoma na pia utaandika hapa registration number. Yes, baada ya hapo kuandika registration number utakuja utasearch jina la chuo chako ili uweze kuselect chuo chako. Yes. Hapa utaselect chuo ambacho umesoma. Hapa kwa vyuo vya NACTE kidogo inasumbua, lakini hata ukijaza kwamba chuo kipo chini ya TCU unaweza ukafanya application. Kuna baadhi ya watu ambao walishawahi kufanya hivyo mwaka jana na walifanikiwa katika application zao. So ikisumbua system sana, unaweza ukatumia hiyo option. Na baada ya kujaza taarifa zote, utaenda utaupload cheti cha chuo na transcript ya chuo na kisha utahifadhi na kuendelea. Baada ya kujaza hizo taarifa za elimu ya chuo, kuna hii sehemu hapa ambapo utajaza machaguo. So hapa utaandika jina la kazi ambayo unataka kuomba. So hizo kazi zimeandikwa kwa Kiswahili, so acha niandike kwa Kiswahili hapa. Yes, kwa ukiandika jina la kazi, kazi yenyewe inatokea hapo chini. Kwa hiyo utaiselect kazi ambapo unataka kuomba, na hii sehemu ya hapa chini utachagua kituo cha kazi ambapo una apply. So utaandika mkoa, itakuja halmashauri utajaza pamoja na kituo cha kutoa huduma za afya ambapo unataka kuomba. Hapa utaandika utajaza halmashauri ambapo unataka kuapply. Pia hapa utaandika kituo cha huduma za afya ambapo unataka kuapply. Kumbuka unaweza ukajaza kituo zaidi ya kimoja.
Unaweza ukajaza kituo zaidi ya kimoja baada ya kuweka barua ya maombi. Ukiangalia hii sehemu hapa ya kuongeza kituo sasa hivi haiko active, ukibonyeza haibonyezeki. Ila ukishaweka barua ya maombi itakuwa active. So barua ya maombi mimi nimeandaa barua yangu hii hapa. So kama na wewe hauna barua unaweza ukatumia hii hapa hivi example. Yes, kama unahitaji kutumia hii barua kama example ni sawa, unaweza ukapause video ukasoma content au ukapata idea ukaandika barua yako mwenyewe. Na pia hii barua hapa hivi nimeandika katika Word, nimeiandaa sasa hivi hapa katika Word, lakini pia nataka nibadilishe iende kwenye mfumo wa PDF ili niweze kuupload PDF. So kubadilisha Word iende kwenye PDF ni rahisi, naenda tu kwenye browser naandika I love PDF, itakuja website ya kubadilishia document. Kuna hii website inafunguka ya kwanza hapo, nitabonyeza. Itakuja hii sehemu ya imeandikwa Word to PDF, nitabonyeza. Then nitakuja hapa nita select Word files ili kuselect hiyo document ambayo nataka kuibadilisha kutoka kwenye Word iende kwenye PDF. So nitai-upload hiyo document, then nitasubiria kidogo iweze kubadilishwa. Tayari imeshabadilishwa, nita download PDF yangu hapa kwa ajili ya kwenda kuitumia kuupload kwenye mfumo. So hapa document yangu tayari nimesha download hii hapa. Sasa hivi naenda kuitumia kuiupload kwenye mfumo. So nakuja kubonyeza hii sehemu ya weka barua ya maombi, nitaweka barua ya maombi ambayo nimeidownload kutoka kwenye website ya kubadilishia document. So hapa tayari nimeshaweka document yangu ambayo ni barua ya maombi. So kama umeona hiyo sehemu ya kuongeza vituo tayari imeshakuwa active. So sasa hivi unaweza ukaadi kituo kingine. Kwa hiyo utabonyeza hapa ongeza kituo, utaongeza vituo ambavyo unahitaji kuweka. Unaweza ukaongeza vituo zaidi ya viwili. So ukijaza taarifa za kituo utahifadhi orodha. Kuna hii sehemu hapa hivi inakwambia kwamba masharti ya kuomba kazi, upo tayari kufanya kazi popote na utakapopangiwa na hautoruhusiwa kuhama kituo cha kazi chini ya miaka 3. Hapa najaza ndio nipo tayari ili niweze kujaza kituo kingine cha pili. Baada ya kujaza sehemu ya vituo, kuna hii sehemu ya mbele hapa, sehemu ya kujaza leseni. Kwenye sehemu ya kujaza leseni nitajaza namba ya usajili wa leseni yangu na pia nita upload leseni yenyewe ambayo nimepewa kutoka kwenye baraza la kada yangu. So hapa nitabonyeza hii sehemu ya blue ili kuweza kuupload leseni yangu. Nitakuja hapa nitaitafuta leseni yangu ilipo, nitaiupload then nitahifadhi. Yes, hii ndo leseni yangu, save, nitahifadhi na wasilisha. Kwa baada ya kujaza leseni, ukibonyeza hifadhi na wasilisha, na maana utakuwa umeshamaliza kujaza maombi yako, na ukimaliza kujaza maombi yako utakuwa tayari umekamilisha process ya kuomba ajira za TAMISEMI. So baada ya kukamilisha hiyo step ya mwisho ya kuupload leseni na kubonyeza hifadhi na wasilisha, utakuwa tayari umetuma maombi. Hapa tunaambiwa maombi yako yamekamilika na kutumwa OR TAMISEMI. So hapa hivi utaona kila sehemu imejazwa 100% kwamba maombi yetu tayari yameshakamilika.